Jamani, haya maisha duniani ni maisha ya kupita tu. Duniani popote, kama unataka haki 100%, sahau, tembea popote. Hakuna binadamu mwenye haki ya 100%. Haki ya 100% unaipata kwa Mungu tu. Utailaumu serikali bure, utalaumu kila kitu bure. Haki ya 100% nenda kwa Mwenyezi Mungu, kifo utapata haki.
Unaniumiza afu unanisubirisha haki mbinguni? Nitakudai. Kama ni kuniua uniue. Unaanza kuniumiza, unaniulia ndugu yangu afu unasema haki mbinguni. Upumbavu gani huo? Brother, mimi nikwambie kitu kimoja. Kwa maana hiyo mnaua watu kwa sababu duniani hapawezekani kupata ama kuishi maisha ya haki. Ndio kinawapelekea muue watu, sio? Brother, mimi nikwambie, duniani hapa hapa haki itatendeka, haki itapatikana juu ya wote, juu ya yeyote aliyeumizwa, aliyetekewa mwanae, aliyetekewa mke wake, aliyetekewa mume wake, aliyetekewa mwanae, aliyeuliwa na mtoto wake, aliyeuliwa mume wake, aliyeuliwa mke wake. Haki itatendeka. Ngoja nikwambie, kuna uwezekano mkubwa mkafanikiwa sana kuua watu, kwa sababu ninyi ndio wauaji. Kutetea muuaji ni ishara kwamba wewe mwenye muuaji. Mimi kuishi kwangu naamini haki itatendeka hapa hapa duniani, sio mbinguni, sio peponi, sio nasema peponi, sio wapi huko kuzimu huko. Yaani haki ikishindwa kutendeka duniani, usitegemee mbinguni kupata haki. Biblia inasema kwamba kuna mahali Biblia inaandika kwamba nafurahishwa na watakatifu walioko duniani. Sasa nadhani yeye Mungu hana akili? Wewe ndo una akili pamoja na wauaji wenzako. Usibwatuke kila neno. Usitapike, acha kutapikia usoni huko. Vijana mna njaa. Haki haiwezekani duniani. Huwezi kupata haki duniani. Kama huna kazi blaza, fanya kazi nyingine. Lakini sio kazi ya kupotosha Watanzania au wananchi. Yaani unaua mtu, alafu unaniulia ndugu yangu, alafu unaniambia wewe usidai haki, haki utaipata mbinguni. Pumbavu wewe. Ndo mjinga, ndo wajinga ndo mlivyo. Wajinga tu. Yaani unanikanyaga alafu unasema wewe usidai haki hapa na ukanyaga na usidai haki, haki duniani hakuna haki. Subiri haki mbinguni. Unaniumiza alafu unanisubirisha haki mbinguni. Nitakudai. Kama ni kuniua uniue. Unaanza kuniumiza, unaniulia ndugu yangu alafu unasema haki mbinguni. Upumbavu gani huo? Waambie na ndugu zako waache ujinga. Haki hatudai, hatutaidai mbinguni, tutaidai hapa hapa. Nyinyi mnaishi mbinguni? Mnaua watu duniani na sisi tutadai haki hapa hapa, itatendeka hapa hapa. Mungu asipojitokeza kutupigania tutaidai. Sababu haki haiombwi, haki inadaiwa. Kwa blaza, be careful. Niishie hapa. Hii ni sauti ya mtoto aliaye toka nyikani. Pia hii ni sauti ya mtoto aliaye toka mafichoni. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen. Waambie na ndugu zako waache ujinga. Haki hatudai, hatutaidai mbinguni, tutaidai hapa hapa. Nyinyi mnaishi mbinguni? Mnaua watu duniani na sisi tutadai haki hapa hapa, itatendeka hapa hapa. Mimi kuishi kwangu naamini haki itatendeka hapa hapa duniani, sio mbinguni, sio peponi, sio nasema peponi, sio wapi huko kuzimu huko. Yaani haki ikishindwa kutendeka duniani, usitegemee mbinguni kupata haki. Biblia inasema kwamba kuna mahali Biblia inaandika kwamba nafurahishwa na watakatifu walioko duniani. Sasa nadhani yeye Mungu hana akili? Wewe ndo una akili pamoja na wauaji wenzako. Usibwatuke kila neno. Usitapike, acha kutapikia usoni huko. Vijana mna njaa. Haki haiwezekani duniani. Huwezi kupata haki duniani. Yaani unaua mtu, alafu unaniulia ndugu yangu, alafu unaniambia wewe usidai haki, haki utaipata mbinguni. Pumbavu wewe. Ndo mjinga, ndo wajinga ndo mlivyo. Wajinga tu. Yaani unanikanyaga alafu unasema wewe usidai haki hapa na ukanyaga na usidai haki, haki duniani hakuna haki. Subiri haki mbinguni. Unaniumiza alafu unanisubirisha haki mbinguni. Nitakudai. Kama ni kuniua uniue. Unaanza kuniumiza, unaniulia ndugu yangu alafu unasema haki mbinguni. Upumbavu gani huo?
Waambie na ndugu zako waache ujinga. Haki hatutaidai mbinguni, tutaidai hapa hapa. Nyinyi mnaishi mbinguni? Mungu asipojitokeza kutupigania tutaidai. Sababu haki haiombwi, haki inadaiwa. Kwa brother, be careful. Niishie hapa.